Katika mechi ya kwanza ya Benchikha kama kocha wa Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, Chama alianzia benchi. Mechi zilizofuata kama dhidi ya Wydad kule ugenini, Kagera Sugar nyumbani, Wydad nyumbani, KMC, zote hizo Chama bado alianzia benchi. Bado hajakaa sawa, akasimamishwa na klabu kwa makosa ya kinidhamu na alitakiwa kufikishwa kwenye kamati ya nidhamu. Hapo ndipo wengi wakadhani shughuli ya Chama imeishia hapo, ufalume wake kwisha habari yake. Lakini ya Mungu mengi, baada ya AFCON moto wa Chama ukarudi. Katika mechi dhidi ya Mashujaa aliingia dakika ya 71 akakiwasha. Dhidi ya Tabora United akaanza. Kwenye ushindi wa goli 4-0 Chama alitoa assist 2. Dhidi ya Azam akaanza, akasawazisha goli dakika za jioni, akainusuru Simba na kichapo kutoka kwa Azam. Dhidi ya Geita Gold akaanza tena, na dhidi ya JKT Tanzania akaanza na kufunga goli pekee lililoipa ushindi Simba. Katika mechi 5 za mwisho za ligi Chama ameweka kambani goli 2 na kutoa assist 2, na hii inamfanya kuwa na goli 4 kwenye ligi na assist 3 katika dakika 1037 alizocheza kwenye mechi 14 za ligi. Kwa sasa huwezi kuitaja Simba ya Benchikha bila kumtaja Clatous Chama, kutoka kuonekana kama aliyepoteza ufalme wake hadi kuwa mfalme kamili. Huenda unajiuliza, Chama amewezaje kujipenyeza kwenye mfumo wa Benchikha? Ni Chama aliyejipenyeza na kufiti kwenye mifumo ya kocha au kocha Benchikha ndiye aliyejipenyeza hata kufiti katika uchezaji wa Chama? Majibu ninayo hapa. Relax, kama huja subscribe huenda hii ikawa ndio video yako ya mwisho kuiona kutoka kwetu. Subscribe ili kesho utazame tena video zetu zingine. PellegrinoSanitarium Clinic ndio waliotudhamini. Hawa jamaa ni mabingwa wa magonjwa yaliyoshindikana. Kama we mwenyewe unaumwa au una ndugu anaumwa, basi ni vizuri ukampa huo mchongo, ukampa hii taarifa kuwa PellegrinoSanitarium Clinic huenda ndio ikawa kliniki yake ya mwisho kuhudhuria na kutatua tatizo lake ambalo limemsumbua kwa miaka mingi. Pellegrino, twende hivi.
Kwa nini mwanzoni Benchikha hakumuelewa Chama?
Kila kocha ana falsafa zake. Kwenye ulimwengu wa sasa wa soka, anapokuja kocha mpya, mazoezi yake na timu ndiyo yanayotoa kikosi cha kwanza cha timu yake katika mechi. Maana yake kocha huwaangalia wachezaji wote katika usawa, kisha yule anaingia vizuri kwenye mbinu zake ndiye atakayempa nafasi zaidi. Je, unakumbuka kama Crispin Ngushi alimweka bench Aziz Ki na Clement Mzize? Kocha Miguel Gamondi alivutiwa sana na Ngushi katika mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs, kiasi kwamba katika mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Azam alipoumia Skudu Makudubela aliopti kuanza na Ngushi mbele ya Mzize na Aziz Ki. Kwa wewe unayewafahamu wote utamshangaa kocha, lakini mazoezini anastahili kumpa nafasi. Hii ni sawa kabisa na kwa Chama. Benchikha anataka timu inayokaba kwa pamoja na kushambulia kwa pamoja. Anataka timu yake iwe bora kwenye vipindi vyote vya mpito, vipindi hasi na vipindi chanya. Benchikha anataka timu ikiwa na mpira lazima iwe haraka kulifikia lango la mpinzani na itengeneze shambulizi hatari. The same, ikiporwa mpira lazima kila mchezaji achukue jukumu la kiulinzi na kurudisha mpira haraka iwezekanavyo katika himaya yao. Sifa hizi zinahitaji mchezaji mwenye nishati nzuri, nguvu na kasi ya mwili na maamuzi. Benchikha anataka mchezaji mwenye work rate kubwa. Hivi vyote hakuviona kwa Chama. Benchikha aliona ni bora mara 100 kuanza na Willy Essomba Onana kuliko Chama. Benchikha aliona Kibu Dennis ni bora zaidi ya Clatous Chama. Saido licha ya uzee wake lakini alikuwa ni bora zaidi ya mwamba wa Lusaka.
Je, nini kimebadilisha mtazamo wa Benchikha?
Ubora wa Chama ulionekana katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Katika dakika chache alizoingia kipindi cha pili, timu ilianza kuwa hatari langoni kwa mpinzani. Timu ikaanza kutengeneza nafasi japo hakuna iliyotumiwa. Lakini Chama kuna kitu alimuonyesha Benchikha. Chama alijivunia utulivu wake akiwa na mpira, usahihi wa mambo yake. Anapotaka kupeleka mpira sehemu fulani, alihakikisha mpira huo unalifikia eneo husika. Lakini pia kubwa zaidi, Chama ana utambuzi binafsi. Anajua ni lipi eneo sahihi kwake kutoa asisti na ni ipi nafasi nzuri kwa yeye kufunga goli. Licha ya haya yote kuyaonyesha katika mechi 5 za awali za Benchikha, lakini bado Chama hakuwa chaguo lake la kwanza.
Je, kwa nini Chama ndiye mchezaji wake muhimu kwa sasa?
Jibu ni kufeli kwa Pa Omar Jobe na Fred Kouablan kama washambuliaji. Simba bila Chama inaweza kufanya chochote isipokuwa kutikisa nyavu. Simba inaweza kuwa bora katika maeneo yote, lakini eneo la mwisho ikakosa mtu mwenye kuleta madhara kwa mpinzani. Simba bila Chama inapapara ikiwa ukanda wa mwisho. Washambuliaji hata wakipewa pasi za mwisho wanajikuta usahihi wa mambo yao, utulivu ni mdogo mno kiasi kwamba hakuleti uhakika wa matokeo kila mechi. Laiti kama Simba ingekuwa na washambuliaji wa one chance one goal, Chama asingeonekana kwenye kikosi cha kwanza. Benchikha amebaini kuwa licha ya kuwa mzito kimikimbio, lakini kwa Chama kuna utulivu. Utulivu akiwa na mpira na utulivu wa kimaamuzi. Kwa Chama kuna usahihi wa pasi, kuna usahihi wa vyenga na ubora katika mnyumbuliko. Sifa hizi zinamfanya Benchikha kumtumia Chama kutokana na sifa alizonazo. Imani yake kwake ilimfanya katika mechi dhidi ya JKT Tanzania kuamua kuanza bila mshambuliaji.
Je, Chama anatumikaje chini ya Benchikha?
Benchikha anajua fika kuwa mchezaji aliye slow kama Chama hawezi kutumika kwenye vita kali, hawezi kuwa bora kwenye utitiri mkubwa wa viungo katikati. Benchikha anajua kuwa ni kweli Chama ni mtulivu, lakini utulivu wake utaleta matunda kama atatumika katika maeneo yasiyo na presha kubwa. Hii ndiyo maana ya kuanza na Kibu Denis kulia au kushoto kutengeneza numerical advantage, yaani faida ya kinamba. Kivipi? Katika mfumo wa 4-2-3-1, mchezaji ambaye hatakiwi kuwa na mikimbio mingi ni Babacar Sali au kiungo wa ulinzi hapa. Huyu muda wote anatengeneza pembe tatu na mabeki wa kati, huku akishafo kulia na kushoto kuhakikisha anapunguza mapengo yaliyoachwa na fullbacks waliokwisha overlap. Watatu wa hapa, mmoja lazima awe winga. Acha nikazie hapa.
Mmoja lazima awe winga.
Kibu Denis katika mechi za hivi karibuni amekuwa akitumika kulia au kushoto. Huyu ndiye mchezaji anayeelewana kwa ukaribu zaidi na Mohamed Hussein Tshabalala, bila kumsahau Kapombe kushoto na kulia mtawalia. Kibu akiwa kulia, Saido hubaki katikati, hasa katika nusu nafasi, yani half space, kwa kufanya usaidizi na kuleta faida ya kinamba kwa Kibu Denis kwa kuungana na beki mmoja wa pembeni. Watatu hao akiwa pembeni, uhatari wao huwavuta wapinzani wengi ili japo kuendana kinamba. Hapa ndipo unaweza kumuona beki wa pembeni wa upinzani, kiungo wa ulinzi na winga wote wakishafo kulisogelea eneo hili ili kupunguza uhatari. Mbinu hii hulifanya eneo la katikati aliko Chama kupumua, kuwa na presha ndogo. Ikitokea pasi ikamfikia Chama hapa kutokea pembeni, hujikuta ana muda mwingi zaidi wa kufanya maamuzi. Hakuna purukushani nyingi, hakuna papatu papatu. Hivi ndivyo goli la Simba dhidi ya JKT Tanzania lilivyofungwa. Hivi ndivyo penalty ya Kibu Denis dhidi ya Mashujaa ilivyopatikana. Kiufupi, Benchikha ameamua kuichezesha timu kuendana na ubora wa Chama. Katika kipindi hiki kifupi, kocha ameona sio dhambi kupita njia zitakazomfanya Chama kutumika kwa ubora mkubwa. Nikwambie tu kuwa kama huja subscribe, basi leo huenda ikawa mwisho wa kuona uchambuzi wetu. Cha kufanya, subscribe sasa ili mawe mengine ya kiufundi yasikupite. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Baada ya kufanya utafiti wa kina, kituo cha tiba cha Pellegrino Investment Sanitarium Clinic wamekuja na dawa za asili zilizothibitishwa na zenye uwezo wa kutibu magonjwa yote sugu na magonjwa ya kawaida kwa 100%. Watu wote waliotembelea katika kituo chetu wamepona kabisa na kupata suluhisho la matatizo yao. Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tunatibu kwa uhakika matatizo ya uzazi kwa wanawake na wanaume. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi, na pia tunaunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, tezi dume, matatizo ya kupooza na tunaongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya Goba, karibu na Masana Hospitali. Songea mjini tunapatikana Mkuzo Stendi, na Arusha tunapatikana jengo la Molel karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil, chumba namba 205 ghorofa ya pili.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.